Na nimefanya mikutano zaidi ya 70 kuzunguka jimbo lote, lakini pia nilizunguka tena nikafanya mikutano 58 baada ya uchaguzi kuwashukuru na kubeba kero zenu. Na kero kubwa niliyoipata kwenye jimbo la Kasulu Vijijini ni ardhi. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kweli ardhi ndiyo imebeba kura za Chama cha Mapinduzi. Ardhi ndizo zimebeba uhai wa chama chetu kwa Kasulu, na ardhi ndiyo imebeba hatima ya diwani na mbunge kwa jimbo la Kasulu Vijijini. Na mimi kijana wenu niliwaahidi kwamba sitowaangusha, nitajitahidi kubweka mahali pa kubweka, nitajitahidi kunusa mahali pa kunusa, nitajitahidi mahali pa kung'ata au kukamata nikamate. Kijana wenu mara baada ya kufika bungeni nilibweka. Kama mmewahi kusikia, nyosha mkono juu. Na baada ya kubweka tu, mwenye nyumba ametoka na rungu na panga kuja kusikiliza mbwa wake anabwekea nini, na hatimaye amemtuma Mheshimiwa Naibu Waziri aje awasikilize kwamba kwa nini huyu mbwa anabweka kila mara. Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi hawa wanampenda rais wao, Rais Samia Suluhu Hassan, na wananchi hawa wanakipenda chama chao, Chama cha Mapinduzi, na wananchi hawa wanafahamu fika kazi na utu. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikuombe utusaidie kutekeleza hii kazi na utu kwa vitendo siku ya leo. Mimi kijana wenu nilikutana na waziri wa maliasili Dr. Ashatu na naibu wake Chande. Nimekutana na waziri Akwilapo na naibu wake ambaye ni mgeni wetu siku ya leo Kaspa. Nimekutana na katibu mkuu wa ardhi, nimekutana na kamishna, lakini pia nimekutana na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Nimekutana na watu wa TAWA na watu wa TFS. Wote walikubaliana, lakini pia nilikutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maana hiyo, Dr. Mwigulu Nchemba. Ilikubalika ije timu maalum inayohusisha wizara mbili, ya Maliasili na Wizara ya Ardhi. Timu yote iko hapa. Kwa hiyo changamoto zenu, shida zenu naomba ziishe hapa leo. Wakiondoka tusikabane tena, ndugu zangu. Jamani, kwa kusema hayo naomba niwashukuruni. Asante. Naomba kwa kumaliza, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna mgogoro hapa Kwaga, tuna mgogoro kata Rusesa, tuna mgogoro Kigembe, Bikoni mpaka kaziko kwenye maeneo ya nyumba za watu. Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna mgogoro kata ya Rungwe, mashamba, na wao wanalalamika mipaka haiko sawa.
Tuna mgogoro kata ya Asante Nyerere, tuna mgogoro kata ya Kurugongo. Kwa ujumla tuna mgogoro pia kata ya Kagerankanda. Kwa ujumla jimbo la Kasulu Vijijini lina vijiji zaidi ya 27 vyenye changamoto za ardhi. 15 viko hifadhi ya Mkuti, vingine viko 12 Makere Kusini. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba tusaidie leo angalau wananchi hawa watoke na faraja na matumaini makubwa, na ukiokoe chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kiendelee kudunda kwa kishindo. Asante sana, nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante mheshimiwa wetu mbunge, hakika umetisha kwenye viwanja vyetu vya Zeze.